Basi leo tutagusia faida za kufunga. Acha tuzungumzie kidogo kuhusu faida za kufunga. Faida za kufunga. Faida ambayo mojawapo ambayo tunataka tuigusie leo, faida ya kwanza, kufunga kunamsaidia mtu au Mkristo kukua kiroho. Kufunga kunamsaidia mtu au Mkristo kukua kiroho. Kwa sababu gani? Kufunga ni ibada iliyo njema ambayo inafanyika kwa jinsi ya roho. Mtu anapokuwa katika ibada hii ya kufunga, kila kitu ambacho kinafanyika katika ibada ya mfungo, basi 100% na zaidi mtu anatakiwa kuongozwa katika roho. Tufungue maandiko, tufungue Warumi 8:14. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Tunaweza tukasoma Warumi 8:14. Ndiyo,
Hao ndio wana wa Mungu.
Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu
ndio wana wa Mungu.
Yes, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa nini?
Wana wa Mungu.
Kwa hiyo tunapofunga, Roho wa Mungu ndiye ambaye anatuongoza. Kwa hiyo kama Roho wa Mungu anatuongoza, kuna vitu automatic kwetu huwa vinafanyika katika ukuaji wa kiroho. Yaani kuna vitu vinafanyika katika maisha yetu katika ukuaji wa kiroho. Kuna jambo ambalo Mungu huwa analifanya. Unakuwa katika level kubwa ya kumwamini Mungu. Unakuwa katika level kubwa ya utulivu wa kimungu. Kwa hiyo unajikuta mtu unaongezeka kiroho. Unakuwa tofauti na vile ambavyo ulikuwa kabla ya kusudio. Yaani kuna vitu kwa msaada wa Roho wa Mungu anakuwezesha kukua kiroho. Kwa sababu kufunga ni ibada iliyo njema ambayo inafanyika kwa jinsi ya roho. Kwa hiyo jambo lolote haliwezi kufanyika kwa jinsi ya roho kama Roho wa Mungu hahusiki. Labda awe roho mwingine. Lakini kama mfungo unahusika, ni ibada iliyo njema ambayo inafanyika kwa jinsi ya roho, basi Roho wa Mungu anahusika. Kwa hiyo kama Roho wa Mungu anahusika na ni ibada iliyo njema, yeye anakuwezesha kukua katika kiroho, kukua kiroho. Tuko pamoja hapo? Tunaweza tukarudia kusoma hiyo Warumi 4.
Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu,
Roho wa Mungu Hao ndio wana wa Mungu.
Ndiyo. Kwa kuwa wote
waongozwao na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
ndiyo, Okay, tufungue Mathayo. Mathayo 4:1. Kama tumefika tusome kwa nguvu, tusome.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Tunaona Yesu Kristo mwenyewe alifunga. Yesu Kristo alifunga. Kwa hiyo tunaona kabla mfungo ule wa siku 40, tunaona hapa neno linatuambia kisha Yesu Kristo alipandishwa na Roho nyikani. Kwa hiyo kumbe Yesu Kristo pia naye katika mfungo wake tunaona Roho wa Mungu alihusika. Roho wa Mungu alihusika katika mfungo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kumbe katika ibada ya mfungo, ibada yoyote ambayo inahusiana na kufunga, Roho wa Mungu lazima ahusike. Na kama anahusika, kwa lazima, yani lazima tu hii faida utaipata ya kukua kiroho. Yeye mwenyewe atakuwezesha, yeye mwenyewe atakusaidia kufanya nini? Kukua kiroho. Okay, tuangalie faida ya pili. Rika rapoja hasa ya krama rekrekoza yantaramanda lihandaramo. Faida ya pili katika zile faida za kufunga. Leo tunaziangalia faida chache za kufunga. Faida ya pili ya kufunga, kuna kusaidia kuutiisha mwili wako. Sema kuna kusaidia.
Kusaidia.
Tutoe sauti. Kuna kusaidia.
Kuna kusaidia kuutiisha Mwili.
kuutiisha mwili. Kwa faida ya pili ya kufunga, kuna kusaidia kuutiisha mwili. Kivipi? Tunapofunga tunayaua mapenzi ya mwili, tunafanya mapenzi ya roho. Mwambie jirani yako, tunapofunga
Tunapofunga
tunayaua mapenzi ya mwili,
tunayaua mapenzi ya mwili,
tunafanya mapenzi ya roho.
Tunafanya mapenzi ya roho.
Tunayatiisha mambo ya mwilini,
Tiisha mambo ya mwilini,
tunafanya mapenzi ya rohoni.
Tunafanya mapenzi ya rohoni.
Tufungue Warumi. Warumi 8 mstari wa 5 tusome mpaka wa 8 pale. Warumi 8 5 8. Likara poje hese yekrenonte lihandaramo rakasa yantarama. Tumefika eh?
Yes, Pastor of God.
Okay, tunaweza tukasoma mpaka mstari wa 8.
Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho.
ndiyo ndiyo ndiyo, ndiyo Ehe, tuendelee.
Kwa kuwa nia ya mwili mauti,
ndiyo ndiyo,
ni mauti,
bali nia ya Roho ni uzima na amani.
ndiyo Ehe.
Kwa kuwa ile ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii.
nia ya mwili ndiyo, ndiyo, Mstari wa 8.
Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
ndiyo Okay. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya rohoni. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Hapa yanazungumziwa mapenzi ya mwili hapa. Wale wafuatao mwili hawawezi kufanya nini?
Kumpendeza Mungu.
Hawawezi kufanya nini?
Kumpendeza Mungu.
Kumbe faida mojawapo ya kufunga, tunatiisha mapenzi ya mwili. Tunaona hapa mtu yoyote ambaye anaenenda katika mapenzi ya mwili hata siku moja hawezi kumpendeza Mungu, kwa sababu nia ya mwili ni kumpelekea mtu katika nini? Mauti. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo siku zote mwili una mapenzi yake na roho ina mapenzi yake. Mapenzi ya roho ni tufanikiwe, tuishi katika uzima, lakini na neno la Mungu linasema kamwe mapenzi ya mwili hata siku moja hawezi kumtii Mungu. Mapenzi ya mwili kamwe hawezi kufanya nini?
Kumtii Mungu.
Kamwe hayawezi kumtii Mungu mapenzi ya mwili. Kwa hiyo mwili una mapenzi yake na roho ina mapenzi yake. Kwa hiyo tunapokuwa katika ibada ya kufunga, unapokuwa katika kusudio, kwa msaada wa Roho wa Mungu unayatiisha yale mapenzi ya mwili. Unaifanya roho yako inakuwa na nguvu ya kutiisha. Kama kulikuwa kuna jambo ambalo linakuwa linasumbua zaidi sana, linataka mapenzi ya mwili, yani limekuwa, lakini kupitia ile nguvu iliyo katika roho kwa sababu ya kusudio inalitiisha mapenzi. Kwa hiyo mapenzi ya mwili yanakuwa hayafanyi kazi, bali mapenzi ya roho ndio yanaoperate. Makofi kwa Mungu mwenye uweza. Makofi kwa Mungu mwenye uweza. Na wale wote wanaoenenda katika mwili siku zote wayafikiria mambo ya mwilini, kamwe hawezi kuyafikiria mambo ya rohoni. Wale wote wanaoenenda katika mwili hata siku moja hawezi kuyafikiria mambo ya rohoni. Lakini wale wafuatao roho, oh yes, siku zote huyafikiria mambo ya rohoni. Sisi ni watu wa rohoni.
Hallelujah.
Sisi ni watu wa nini?
Wa rohoni.
Yeah. Na siku zote mwili huwa umletea mtu uadui na Mungu. Kivipi? Kwa sababu wakati wote unataka kuyafanya mapenzi yake, yaani unataka kukingana na Mungu. Siku zote mapenzi ya mwili ni kutaka kukingana na, yaani una mapenzi yake, una luxury zake. Kwa lakini kwa msaada wa Mungu tunapokuwa katika kusudio tunaipata hii faida hii. Tunatiisha mapenzi ya mwili huku mapenzi ya roho yakituongoza katika kusudio. Kwa unapoamua tu kuchukua hatua, kwa sababu kufunga ni ibada iliyo njema ambayo inafanyika kwa jinsi ya roho, ina maana mapenzi ya mwili hayahusiki. Roho wa Mungu mwenyewe anakuongoza. Kwa hiyo mapenzi ya roho ambayo ni mapenzi ya Mungu yanachukua nafasi. Kwa hiyo na tunapoacha Roho wa Mungu atuongoze, ina maana mapenzi ya mwili kwetu yanakuwa hayana nafasi. Makofi kwa Mungu mwenye uweza.
Karapoje kese yentarama rakoza ya karapoje kese yenteremo liklekoza yantarama. Tufungue Yohana 6:63. Yohana 6:63. Rakoja hasa yantarama rika sayantarapoje hese yenteremo rika ziyenteremunda. Yohana 6:63. Tumefika?
Ndio, Pastor Fukoni.
Tufike wote. Raka sayantarama. Okay, kama tumefika tusome kwa nguvu.
Roho ndio itiayo uzima.
Ndio.
Mwili haufai kitu.
Ndio.
Maneno haya niwaambiayo
Ndio.
Ni roho.
Tena
ni uzima.
Okay, maandiko katika Yohana 6:63 yanasema roho ndiyo itiayo uzima. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyoambia ni roho. Tena ni nini? Tena ni nini? Kwa kumbe roho ndiyo itiayo nini?
Uzima.
Mapenzi ya mwili hayafai kitu. Yaani mapenzi ya mwili hayawezi akamsaidia mtu. Kuenenda katika mwili hakuwezi kumsaidia mtu. Kwa hiyo unaona faida ambazo tunazipata. Hii faida ya pili kwamba unapofunga unatiisha mapenzi ya mwili. Unaifanya roho yako inakuwa ina operate. Kwa kumbe ni muhimu sana. Ni muhimu sana kufuata mapenzi ya roho. Muhimu sana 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 sana, kwa sababu roho ndio itiayo uzima, wala mwili haufai. Kwa hiyo kumbe kuna umuhimu mkubwa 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 sana wa kufanya kusudio au kuwa katika ibada ya kufunga, kwa sababu inakusaidia hii kuutiisha mwili wako na mapenzi ya mwili. Muhimu sana sana sana. Makofi kwa Mungu mwenye uweza. Rekrekoja hasa yantarama. Kwa tuzungumzie faida tatu. Tunaenda chap chap kwa sababu tunataka tuombe. Tuzungumzie faida tatu. Somo linasema faida za kufunga. Tuzungumzie faida tatu. Ziko nyingi ila leo tutazigusa tatu. Kufunga kunakupa nguvu ya kuyashinda majaribu. Kufunga kunakupa nini?
Nguvu ya kushinda majaribu.
Yes, kufunga kunakupa nguvu au uweza wa kuyashinda majaribu. Kwa sababu tayari, sababu kufunga ni ibada iliyo njema ambayo kwa jinsi ya roho na Mungu mwenyewe anahusika. Kwa Mungu anakupa ule uweza na nguvu ya kuvishinda vita. Inaweza ikawa majaribu, inaweza ikawa jambo lolote lile ambalo halitokani na Mungu, lakini kwa msaada wa Roho wa Mungu, kwa sababu kufunga ni ibada iliyo njema, Mungu anakushindia. Makofi kwa Mungu mwenye uweza. Tuangalie maandiko, tufungue Mathayo. Tufungue Mathayo 41, Mathayo 4. Turudi pale Mathayo 4 mstari wa kwanza, twende mpaka wa 10. Some Mathayo 4 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Nimesema faida ya tatu ni nini?
Nguvu ya kushinda majaribu.
Yes, kufunga kunakupa nguvu na uweza wa kuyashinda nini?
Majaribu.
Okay, tusome Mathayo 4 Kuanzia mstari wa kwanza tutasoma mpaka mstari wa 11. Tuanze mstari wa kwanza.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Mstari wa pili.
Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa.
Okay, ngoja mstari wa pili. Kwa kama ambavyo nilizungumza mwanzoni, Yesu Kristo mwenyewe alifunga. Sema Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo mwenyewe
mwenyewe alifunga.
Alifunga.
Yaani Yesu Kristo mwenyewe alikusudia, na akiongozwa na nini? Na Roho wa Mungu. Sijui kama unanielewa. Sasa sijui wewe kwa nini kwa nini usifunge yani? Kama Yesu Kristo alifunga, wewe kwa nini usifunge? Yesu Kristo mwenyewe alifunga. Tena siku ngapi? 40, mchana na
usiku.
Master Jesus. Yesu Kristo mwenyewe alifunga, wewe kwa nini usifunge? Yesu Kristo alikusudia, wewe kwa nini usikusudie? Unawezaje ukajiita Mkristo alafu ufunge? Kwa nini? Akati mwenyewe Master Jesus alikusudia. Tena Master alikuwa anapiga mchana mchana. Ehe, tuendelee mstari wa 3.
Mjaribu akamjia akamwambia.
Akajaribiwa, mjaribu huyo anakuja. Ehe.
Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
ndio, Ndio.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
ndio, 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 Ila kwa kila neno
litokalo katika kinywa cha Mungu.
Yeah. Sometime sisi hatuishi kwa kutegemea kula labda maandazi asubuhi, zile formula zetu za kula na nini. Tukiwa Wakristo, tukiwa wana wa Mungu, tunapokuwa katika kusudio, hichi ndio chakula chetu, ndio kinatufanya tuna survive.
Oh yes.
Kesho kama nitapata kibali, sijajua, kuna faida nyingine ya kufunga hata katika namna ya mwili, yani hiyo flesh tu. Hiyo sio spiritual, hata ile flesh kuna faida tu za kufunga. Yani kuna faida. Yani ile kuamua tu kufunga kuna namna tu fresh Mungu anakutengeneza, yani ile katika uzuri, katika body, yani hiyo ipo na yenyewe ni faida ambayo unaipata. Makofi kwa Mungu mwenye uwezo.
Oh yes.
Hiyo na yenyewe tutakuja kuizungumzia. Sio kwamba unapofunga unapata tu faida spiritual, kwa sababu ni ibada iliyo njema kwa jinsi ya roho. Yes, ni sahihi. Lakini unapata faida za kiroho na za flesh katika namna ya mwili, yani Mungu kuupendezesha mwili wako yani. Na yenyewe pia Mungu, neema hiyo ipo katika ibada ya kusudio. Makofi kwa Mungu mwenye uwezo. Kwa kufunga, ndugu zangu, kuna faida nyingi sana. Na namwamini Mungu baada ya kusudio hili
God deeper, Pastor.
Yes, kuna faida nyingi. Asikwambie mtu huko duniani hamna faida. Faida zote unazozijua wewe katika dunia hii zipo ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Oh yes.
Kila kilicho kizuri unachokiona hichi, watu sijui wanaotafuta uzuri, sijui wanaenda wapi, sijui wanafanya nini, hivyo vitu vyote ambao wanavihangaikia si tunavyo ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tuendelee mstari wa 5.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu.
Ndiyo.
Akamweka juu ya kinara cha hekalu.
Ndiyo.
Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwenguni na fahari yake.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Ndiyo. Ndiyo, mstari wa 10.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Ndiyo. Hapo hapo. Je, shetani bana anachekesha sana. Yaani ni mjinga kweli kweli. Sasa sijui kujua kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu. Yaani sana sana mimi najua natawala katika vyote. Vitu nimeviumba mwenyewe, alafu unanipeleka, unanitega kwamba ikiwa ndiye mwana wa Mungu na kuonyesha akati vote ambavyo vilivyopo hapa vinatokana na Mungu. Sijui kama tunaelewana wana wa Mungu hapa.
Oh yes.
Eh?
Ndio.
Sasa sijui, ila naamini wakati mwingine Mungu alikuwa anataka sisi leo hii kuna kitu tujifunze. Wakati mwingine Mungu kuna vitu haviruhusu kwa ajili ya sisi baadaye tuweze kujifunza. Alikuwa anatufundisha vitu ili sisi katika kipindi hichi cha utukufu wa Mungu tulionao tuweze kujifunza kupitia Master Jesus. Makofi kwa Mungu mwenye uweza.
Oh yes.
Lakini hapa kitu gani, pointi gani ambayo nilikuwa nataka kuzungumzia? Hiyo faida ya tatu, hebu isome. Yes. Kufunga kunakupa nguvu na uweza wa kuyashinda majaribu. Tunaona hapa Master Jesus adui alipokuwa akimjaribu hapa. Yesu Kristo naye alijaribiwa. Lakini kwa sababu gani? Tunaona mwanzoni kabisa Master kabla hajaanza kwenda kufanya ibada ya mfungo aliongozwa na nani? Ukisoma pale mstari wa kwanza, aliongozwa na nani?
Na Roho. Na Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu alikuwa pamoja naye. Ndio maana kufunga ni ibada iliyo njema, sawa?
Oh yes.
Inayoongozwa na nani?
Na Roho Mtakatifu.
Akuza yantarapo jenteremo lihandaramo rakasha hasa yantarama. Kwa faida za kufunga ziko nyingi, ila nimezungumzia tatu. Ya kwanza nilizungumzia kufunga kunamsaidia mtu kukua kiroho. Nikazungumza hapo kwamba unapofunga, kwa sababu kufunga ni ibada iliyo njema ambayo inafanyika kwa jinsi ya roho, kwa sababu ni kwa jinsi ya roho, ni kwa jinsi ya roho. Kwa automatically huwezi kuwa kama jinsi ambavyo ulivyokuwa. Kuna vitu katika ulimwengu wa roho, katika maisha yako ya kumwishi Kristo vinabadilika, unakuwa kiroho. Hata katika level ya kuamini, level ya kuamini mambo makubwa, level ya kumpenda Mungu. Na katika hizi faida zipo hata unapokuwa kwenye kusudio, ile level ya kumsikia Mungu inaongezeka, utulivu ule wa kimungu unaongezeka. Tutakuja mbele tutazungumzia hiyo. Makofi kwa Mungu mwenye uweza. Emmanuel.
God with us, Emmanuel.
Emmanuel.
God with us, Emmanuel, Pastor of God.
Makofi kwa Mungu mwenye uweza. Pigie Mungu makofi wewe, kwani shilingi ngapi wewe? Ibada yenyewe ibada iliyo njema, kwa nini usifurahie? Haupotezi muda. Kama watu wanaofanya gym wanasema wana gain, kuna kitu unawekeza katika ufalme wa Mungu.
Oh yes.
Usijifananishe na mtu ambaye upo kwenye kusudio. Wewe kuna kitu duniani wanasema kuna kitu naingiza. Kuna kitu sio bure. Ibada iliyo njema tena kwa jinsi ya roho, unafanya masiara. Na mimi nawaambia, mimi tayari kuna mambo ambayo Mungu ameshaanza kufanya toka ili kusudio limeanza, na shuhuda nyingi sana.
Oh yes.
Sio mimi tu, hata na ndugu zangu, hata na kusanyiko ambao tulianza kwenye kusudio hili, tayari Mungu ameshaanza kutenda.
Amen.
Sasa wewe pata picha hii, tumeanza wiki ya pili tu, tukimaliza mwezi itakuwaje?
Oh yes.
Na mimi nawaambia hapa ndio mahali pale, kama una jambo lako limekuwa sugu, halitaki kusikia, hapa ndo mahali pake. Mshtakie Mungu hilo jambo, utakuja kuniambia sekunde tu.
Sekunde tu, labda uwe haupo kwenye kusudio. Mimi nakwambia ukweli, sekunde tu. Prophet, mtu wa Mungu, alitufundisha siku ya kwanza kabisa. Neno la Mungu linasema mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa
kufunga na kuomba.
Alisema mambo mengine utawekewa mkono, utawekewa mkono, lakini tunapokusudia, we binafsi tayari unachukua hatua.